Tumesikia mbiu Yesu.
Tuliishia wapi jana? Tuliishia wapi jana? Ha? Tuliishia wapi? Ndio. Namba 4 tuliishia wapi? Maungamo ya neno au kukiri neno. Asante sana. Yuko sahihi, tumekubaliana yuko sahihi? Asante sana. Kule mwishoni kule tukifika mwisho wa somo la leo, mwenyekiti wangu atanikumbusha ili tuweze kutoa zawadi kwa marafiki zetu. Katika masuala ya imani, kwa wale ambao huenda ndio mnaangalia somo hili kwa mara ya kwanza, unashauriwa ukaangalie sehemu ya kwanza ya somo hili ambayo tumeanza na leo tunamalizia maeneo yaliyosalia, ila niwakumbushe kufikia imani ya Biblia kuna funguo 7 lazima uwe nazo. Ufunguo wa kwanza ni nuru au fahamu. Tukasema kwamba kama huna ujuzi kuhusu neno, tabia ya Mungu na utendaji wake, imani yako inaweza ikapata tabu kweli kweli, kwa sababu kuna saa unaweza ukafikiri amekuacha, kumbe ndio staili yake ya utendaji. Haleluya, haleluya. Usimkariri. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu. Lakini ufunguo wa pili ni kutafakari neno. Tukasema ili uweze kupata faida ya neno la Mungu katika maisha yako, usilisome kwa haraka, kwa spidi. Soma kwa kutafakari. Tulia. Kutafakari ni kuliangalia jambo fulani kwa kina. Kufikiri ni kupita juu juu. Tenga muda ambao unasoma neno na kulitafakari kwa kina. Ikiwezekana, linganisha mafungu mengine ambayo yanaongelea mada hiyo hiyo. Kwa kizazi cha leo, huna namna ya kukwepa hili, kwa kuwa Mungu ametubariki kuwa na teknolojia ambayo inakusaidia kujua mengi. Kwa mfano, unahitaji kutafakari juu ya wokovu. Unaweza ukaandika neno wokovu kupitia simu janja yako pale kwenye Biblia, ikakuletea mafungu yote ya wokovu, ukaanza kuangalia moja moja mada mbalimbali. Lakini ufunguo wa tatu ni maombi ya imani. Nikasema hapa tuongelei maombi tu, tunaongelea maombi ya imani. Maombi ya imani ni kuamini kile unachokiomba kwamba umekipata, lakini unaomba ndani ya neno la Mungu, sawa sawa, sio nje ya neno la Mungu. Maana ukiomba nje ya neno, Mungu hawezi kutenda nje ya kile alichokiandika katika Biblia. Si mara zote maombi tunayoomba yatajibiwa ndio. Wakati mwingine ndio ya Mungu inasikika hapana kibinadamu. Nimesemaje? Wakati mwingine ndio ya Mungu inasikika hapana katika masikio ya nani? Ya mwanadamu. Maana yake ni nini? Kuna vitu natamani Mungu akuambie ndio, lakini akikuangalia anaona hujawa tayari kuvipokea na kuvibeba. Natoa mfano sana juu ya maisha yangu. Wakati naanza huduma hii ya ambayo tunaifanya sasa hivi, Mungu aliniita kuifanya hii huduma muda mrefu sana uliopita. Na kwa habari ya kuombea wagonjwa na nini, nilikuwa tu natamani kwenda hospitali nikiwa mdogo, lakini kufikia miaka 17 ndipo ikawa wazi zaidi. Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo, lakini si kana kwamba eti nilijua kila kitu. Nilikuwa nakuwa kila siku kiroho, kila siku nakuwa kiroho. Na kuna karama nilikuwa nazitamani sana kwenye maisha yangu, ambao ninaamini kwamba zingebeba karama hii nyingine ingesaidiwa na hizo pia. Sitaki kusema hapa. Na wakati fulani nimeshakuwa mchungaji, ninachunga kule Kitunda, nilifunga na kuomba kama siku 3. Nikamwomba Mungu anipatie hiyo karama, kwa sababu Biblia imesema takeni karama. Haleluya. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, pamoja na karama hii nyingine ambayo umenipatia, sikukuomba, umenipa tu, lakini natamani nipate na hii nyingine ya ziada ili vipelekane. Mungu hakunijibu haraka, ilichukua muda mrefu sana. Alikuja kunijibu, sina kumbukumbu ya miaka vizuri, lakini huenda miaka 5 baadaye ndipo nilichokiombea huko nyuma nakipata miaka 5 baadaye. Lakini Nikaja kugundua kwa nini Mungu alichelewesha kile ambacho nilikuwa namuomba. Kwa sababu ile karama ambayo nilikuwa naiomba, kama Mungu angenipa kwa wakati ule, bado nilikuwa na tabia fulani ndani yangu ambazo kama Mungu angenipatia ile karama kwa wakati ule ningeitumia vibaya kwa sababu ya tabia iliyoko ndani yangu. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa Mungu akaona, nikikupa sasa hivi bado wewe una hasira sana, utavuruga watu kweli kweli. Kwa hiyo kilichopo ninapambana na hasira yako kwanza, nikishaituliza kabisa ndio nakupa. Habari ya jioni. Habari ya jioni. Elisha alipewa kabla hasira haijashughulikiwa. Mnamkumbuka Elisha? Naongea na watu au na binadamu? Mnamkumbuka Elisha? Sasa hivyo ndio najua watu wako hai sasa. Wakati ametokea kupokea roho mara mbili, ile amefika tu mahali kuna watoto wakamwambia, paa wewe mwenye nini? Mwenye upaa. Kana kwamba anawatazama anasema hawa hawaelewi na karama. Akaagiza mnyama gani? Dubu, akawararua. Wewe unafikiri wazazi ambao watoto wao wameliwa na dubu, Elisha akihubiri wanamuelewa? Lakini Mungu alidili na ile hasira yake taratibu taratibu, akatengenezwa akatengenezwa mpaka akawa mtu wa kawaida sasa vizuri. Japo kuna wakati iliibuka, wakati fulani, kuna wakati uliibuka ghafla akakasirika, roho wa Mungu akahama, ikabidi aitishe kinubi kipigwe ili roho arudi. Mwangalie jirani yako, mwambie bado tunapambana. Kuna wakati unaweza ukamsikia Mungu kama vile amekuambia hapana, kumbe amesema ndio, lakini ndio yake anasema na kuandalia mazingira ili saa ikifika nikikuletea unachokihitaji kiwe na sehemu ya kukaa. Unaomba Mungu akupatie gari wakati hata leseni huna. Mwisho Mungu anasema ngoja kwanza upate leseni. Ndiyo maombi ya imani. Namba 4, tukaangalia maungamo neno au kukiri neno, na hili nimelikazia sana, na leo niliahidi kwamba ningekuja na kitabu fulani, nimekisahau tu, kinaitwa Njia Salama, lakini kwa neema ya Mungu kesho nitakumbuka niwaleteeni kile cha zamani ndio ninacho katika ukurasa nadhani wa 92 hivi. Ellen White anakataza sana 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 habari ya kukiri udhaifu. Na leo watoto wa Mungu mlioko hapa niwaambieni, pamoja na kwamba tunatishiwa na shetani, lakini kuna kitu hatukielewi. Tumepewa uwezo mkubwa na Mungu kuliko shetani. Ni kwamba tu kuna namna fulani hivi huelewi hii, nikisema unasema mbona mbona mbona. Hakuna mwanadamu yeyote anayepagawa na pepo mmoja, hayupo. Kwa lugha nyingine ni kwamba pepo mmoja hakuwezi. Kwa hiyo inabidi wajikusanye wawe kikosi. Sasa pamoja na ujanja wote unaofahamu wa shetani, lakini kuna kitu hiki hakijui. Hajui mambo yako yaliyoko ndani mpaka uropoke. Kwa hiyo akikuona kwamba unatamka tamka vitu fulani, sema ah, kumbe hii ndio shida yake, basi nitamletea. Ndio maana analeta majaribu, aleti jaribu moja, analeta mengi. Analeta la kwanza linapita kwenye macho yako, anakuangalia utasindikiza lipi. Lile ambalo umelisindikiza ndilo analileta sasa, anaanza kulikuza zaidi. Tusimruhusu adui asikie. Usiongee madhaifu yako. Na hata hivyo ni aibu. Hey, sikiliza hii. Ni aibu kutoa machozi mbele ya adui yako. Habari ya kwako. Katoe machozi mbele ya baba yako, lakini sio mbele ya adui yako. Kati ya wapigania uhuru ambao nilikuwa nimetokea kuwapenda sana sana sana, anaitwa Che Guevara. Aliwahi kupigwa risasi mguuni, akang'ata kwenye kidole, alipigwa kwenye kidole cha mguu, akang'ata mdomo, ametulia kabisa, wakati damu inachuruzika kabisa. Mtu mmoja akawa anamtazama jamaa, ameng'ata kabisa mdomo wake, kidole kimepasuliwa. Ilikuwa tu ni ili aseme mambo fulani fulani. Mwisho kabisa wakati ametulia, jamaa wanamwacha endelee kuuguza ili huenda atasema vitu fulani, akaagiza sigara. Alikuwa ni mvutaji wa sigara sana.
Yale masiga makubwa kabisa. Akamwambia mtu mmoja, niletee sigara. Akaletewa. Wakati anavuta, yule bwana anamuuliza, anambia, che, mbona umepigwa risasi mguuni na bado hutoi machozi? Akasema maneno haya, anasema ni aibu kulia mbele ya maadui zako, nitalia baadaye. Na mimi nakuambia uliyeko hapa, usije ukakubali kutoa machozi. Uimara wako ni tishio kwa shetani. Haleluya. Endelea kuonyesha ubabe mwanzo mwisho. Ila ukimuona Yesu ametokea, nyenyekea. Mpe saluti, mwambie wewe nakuelewa, wewe ndiye kamanda wetu. Ukiona nafurukuta huyu mwingine hivi, mnaangaliaga watoto wa Kipalestina walivyojasiri mbele ya majeshi ya Israeli? Huenda hamwangaliagi hivyo vitu hivyo. Kuna clip moja nimeiona juzi nikasema mtoto ni super. Wanajeshi wanaongea wanavyoongea, kajamaa ni kadogo kuenda miaka hata 10, 10, labda 10, 12. Engineer nafikiri uliona hii video. Kameshika jiwe, wao wana bunduki. Ni katoto kadogo kanawatishia furukuta kweli kweli. Walishindwa kupiga hata risasi, maana unakatazama. Kuwa jasiri. Haleluya. Haleluya. Usikubali kusarenda. Ukitambua tu ni shetani, mwambie na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yesu yuko ndani yako. Kiri ushindi. Leo namba 5 imeimbwa na watu hapa waliotoka. Hawa watu mimi sielewi. Jana waliimba imani, leo kuna kitu wameimba bila kujua na hatujawahi kuongea. Nashtukia tu wakisimama vinapelekana kweli kweli. Nadhani wana Roho Mtakatifu wao. Waendelee kumkuza hivyo hivyo. Utii, matendo ya utii. Sikiliza vizuri, ni sehemu ya kukuza imani. Matendo ya utii. Huu ni ufunguo mkubwa sana katika imani ya Biblia. Na Roho Mtakatifu anisaidie ili nielezee katika uhalisia wake, usije ukafikiri hapa nafundisha itikadi kali. Hapana. Kwa hiyo nianze mapema kabisa kuambia maneno haya. Hatuokolewi, yani matendo yetu mema hayatufanyi tuokolewe, ila waliookolewa watakuwa watii. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia tena. Hatufanyi matendo mema ili tuokolewe. Ikiwa tunafanya matendo mema ili tuokolewe, basi wokovu unaweza kununuliwa kwa matendo yako. Lakini Biblia inasema ni neema, tumepewa bure. Mtu awaye yote asije akajisifu. Ni kipawa cha Mungu kwa kila aaminie. Lakini waliookolewa watadhihirisha wokovu wao kwa utii. Kwa usije ukatii ili uokolewe. Ila unatii kwa vile tayari umeokolewa. Yesu kuokoa ukiwa mwenye dhambi vile vile na uchafu wako, takataka zako zote, akakuokoa. Mfano mzuri ni mtu aliyezama kwenye maji. Huwezi kumvalisha koti akiwa katikati ya kina cha maji. Unamtoa kwanza ndipo umvalishe koti. Tuko sawa sawa? Na Yesu hadai mambo ya matendo mema ukiwa kule. Anakuokoa kwanza ndipo akuwezeshe kutii. Sasa inakuwaje utii uwe ufunguo wa imani? Mungu anatarajia umtii bila kumuuliza maswali, kwa sababu katika kutii unatii amri ya kijeshi. Wote walioenda JKT hivi sasa hivi ni kwa mujibu wa sheria au ni hiari? Sasa hivi ni kwa mujibu. Jamani mnisaidie. Zamani ilitolewa hiyo kitu. Na huyo mtu aliyeitoa kwa mujibu sijui ni nani, sitaki kusema sana. Lakini ilikuwa ni kosa kubwa sana. Vijana wananitazama mara mbili mbili. Ilikuwa ni kosa kubwa sana. Yaani ile sera ya Mzee Nyerere itakuwa iendelee hivyo hivyo. Watu wote waende jeshini.
Kule kuna vitu vingi wanajifunza. Msije mkashangaa sasa hivi tunakosa uzalendo, vijana wako tu ovyo, ni kwa sababu hajui hii nchi ikoje, haelewi uchungu wake. Wapeleke kule wakaimbe nyimbo za uzalendo kule, wakatembelee matumbo kwenye matope. Tuko sawa sawa eh? Alafu rudishi hapa umwambie kwamba atanunuliwa kienyeji kienyeji, hawezi kukubali, maana amepambana. Ukiwa jeshini, wanajeshi walioko hapa kwa aina yoyote, uwe polisi, uwe askari, uwe nani, wote walioko hapa wanajua kabisa yule anayetoa command, akitoa command akisema mbele tembea, humwambii kuna miba hata siku moja. Huwezi kumwambia naona nyoka, huwezi kusema kuna maji. Amesema mbele tembea, wewe ni mbele tembea, utakumbana na maji sawa. Sikia, kwa nini watu wengi hawaoni matokeo ya imani katika maisha yao? Ni kwa sababu Mungu anapokomandi wanaanza kumuuliza maswali. Mungu anapokuambia endelea mbele, una bahari. Mungu anakuambia mpeleke mtoto wako shule, unamwambia nani atalipa ada? Mungu anapokuambia umebarikiwa, unamuuliza nilikupendeza wapi? Tunaanza kuelewana sasa. Hapo ndipo mgogoro ulipo. Katika ufalme wa Israeli, ukiniuliza katika listi yangu, yupi na yupi na yupi ambao unampenda sana? Daudi anashika namba 1, wa pili anaitwa Jehoshaphat, mfalme wa Yuda. Yule jamaa alikuwa ni mcha Mungu. Siku moja wanakwenda vitani, majeshi ni mengi, yanatisha kweli kweli. Akaita manabii. Siku zote akiwa anakwenda vitani Jehoshaphat, hakuna siku anaenda kienyeji, anauliza kwanza, Mungu yuko nasi katika vita hii? Alipokuwa na Ahabu akauliza, akamwambia Ahabu, manabii wa wanasemaje? Akasema wanasema twende Ramoth Gilead tutashinda. Wakatoa unabii. Jamaa akashtuka, hawa manabii, akasema hawa manabii sio wale wenyewe. Akauliza swali, hakuna nabii wa Mungu hapa aliyeko? Akasema yuko mmoja anaitwa Mikaya mwana wa Imla, ila namchukia. Akasema muite. Mikaya akaja akatoa unabii. Siku moja Jehoshaphat alipovamiwa, ili ujue kwamba Mungu alikuwa anamuongoza vizuri sana Jehoshaphat. Siku moja Mungu akamwambia, awamu hii hamtatanguliza majeshi, mtatanguliza waimbaji. Hujanielewa? Unasikia Tanzania inapigana na nchi fulani, alafu unasikia amiri jeshi mkuu anatangaza, anasema wanajeshi wote wawe nyuma, kwaya zote mstari wa mbele, waimbe. Mtaenda kuimba waimbaji? Wasema hivi huyu anaongea kitu gani? Sema waimbe. Na Jehoshaphat akatii, alitii. Kwa nini nasema utii ni sehemu ya ufunguo wa imani ya Biblia? Ni kwa sababu kuna vitu Mungu anavijua ila wewe huvijui. Haleluya. Kuna vitu Mungu anajua wewe huvijui, usibishane naye. Hata siku moja usibishane naye. Hata mimi ninayekufundisha hapa, natamani nishuke katika levo yako uweze kuelewa. Hata mimi kuna vitu Mungu ananiambia kibinadamu na maswali 100. Lakini kisha kumbuka kwamba kwa hivyo tu, kwa sababu ni Mungu. Utii. Sauli katika makosa aliyokuwa nayo, nisikilize. Ukitazama kwa habari ya matendo mazuri ya nje, Sauli hakuwa na skendo mbaya sana. Skendo yake kubwa sana ilikuwa ni ile ya kwenda kwa mchawi. Tusiite skendo, maana skendo ni tuhuma isiyo na ukweli. Tuko sawa sawa eh? Yaani kosa lake kubwa ilikuwa kwenda kwa mchawi. Daudi ukija kumsikiliza mambo yake alikuwa mchafu. Lakini Mungu anamtaja anasema ni kipenzi changu Daudi. Kwa nini? Nenda kaangalia anavyoongea kupitia nabii. Anasema, anamwambia Sauli, utii ni bora kuliko mafuta ya nini? Wametuibia waimbaji hapa. Kwani alikosea nini? Aliambiwa nenda ukapige mji. Utakapopiga ule mji, ua wanyama, mfalme, kila kitu. Jamaa aliyofika pale akaona kuna kondoo na mabeberu yaliyonona, akasema haya anachukua.
Alafu akaanza kutazama tena, akamwona mfalme anaitwa Agagi. Aliambiwa auwe, akasema huyu ninamchukua. Vitu vyote viwili hivi ni vya kujitakia sifa mbele ya watu, ili akienda na mfalme Agagi watu waseme shujaa Sauli, angalia amemteka nyara Agagi. Alafu kondoo wale walionona anasema hawa tunachukua ili tukagawe nyara na sadaka kwa Mungu. Mungu akamwambia Samueli, Samueli, nilikuambia Sauli hanifai, nenda ukaone madudu aliyofanya. Wakati huo Samueli, kila wakati Mungu akisema simtaki Sauli, Samueli kazi yake ilikuwa ni kumuombea. Anamwambia Mungu, mpe nafasi nyingine, mpe nafasi nyingine. Awamu hii Mungu akamwambia, nilishakwambia huyu mtu simtaki, nenda ukaone madudu aliyoyafanya. Ile anafika pale akamwambia Sauli, Sauli, umefanya kama Bwana alivyokuagiza? Anasema ndio. Si nilikuambia Bwana alisema kwamba uue kila kitu? Anasema nimefanya. Sikia maswali, anasema hao kondoo na mbuzi nao sikia wanaolia ni kwa ajili gani? Anasema watu walisema tuchukue kwa ajili ya Bwana kumtolea sadaka, ndio mafuta hayo sasa. Na huyu bwana ninayemuona hapa amevaa kanzu hapo ni nani? Akasema ni Agagi, tumemleta ili mateka tulete huku. Sikia maneno ya Bwana, asema Bwana asema utii ni bora kuliko mafuta ya nini? Ya beberu. Anasema na uasi ni kama dhambi ya uchawi. Akasema sasa kwa vile umemkataa Bwana, sikiliza, naye amekukataa wewe, na ufalme wako amempa jirani yako. Kwa kuwa Daudi atayatimiza mapenzi ya Mungu kama anavyotaka. Haleluya. Ngoja niwaambieni kitu. Tunapokuja habari ya zaka na sadaka makanisani, unafikiri Mungu ana shida na hela? Mungu akiamua yeye mwenyewe ya kwamba wanaotumika kanisani kwake aweze kuwapatia fedha kwa ajili ya mahitaji yao, nataka nikwambie anaweza kuangusha fedha usiku mmoja. Kama hunielewi, kamuulize Eliya ukifika mbinguni. Wakati dunia yote haina chakula, akaletewa mkate na nini na nyama. Kama huelewi kwamba Mungu ana ATM mashine yake, kamuulize Petro. Alienda akatoa pesa kwa samaki. Unafikiri ni kwa nini Mungu anatuletea habari ya utoaji na ukarimu na kusaidia wengine? Si kwa sababu Mungu ameshindwa kuwasaidia watu. Mungu anahitaji kutujengea moyo wa kutambua ya kwamba chochote tulichonacho sio kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya wengine pia. Lakini kuna kanuni moja muhimu sana. Kila ukitoa, hey, sikiliza. Kila ukitoa kwa moyo wa ukunjufu, unajibariki wewe mwenyewe bila kujua. Kwa ukimtii Mungu katika ukarimu, katika matoleo, Mungu akisema toa, ukasema nimekusikiliza Baba na sitauliza maswali, unaanza kufungua funguo, unaanza kufungua milango, unaanza kupenya katika anga la imani ya Biblia. Kuna mtoto mmoja kule Sweden, nitaposti hubiri lake hivi karibuni, na naamini hata leo ananisikiliza mahala fulani. Anapenda kufuatilia Mahubiri TV sana, anajua Kiswahili vizuri, anajua Kiingereza vizuri. Katika visa ambavyo alivitumia sana kuhubiri watoto wenzake ni hiki hapa ambacho nilikitoa kwenye mahubiri yaliyopita. Ni mishonari mmoja ambaye alikuwa ameenda katika nchi fulani. Watu wa Mungu wanahubiri pale. Sasa wameishiwa chakula kabisa, wako pale wameishiwa chakula, hakuna namna. Yule baba wa familia akachukua mahotpot, akachukua sahani na kila kitu pamoja na mama, wakaweka mezani. Watoto wanasubiria kula, wakati chakula hakuna. Wana siku kama mbili tatu hawajala. Kila siku baba anawaambia Bwana ataleta, Bwana ataleta. Mwisho akamwambia sasa Bwana ameleta, njoni watoto wangu tule. Funika kila kitu pale, hakuna chochote kwenye hotpot, hakuna chochote kwenye sahani, hakuna chochote, vimefunikwa. Watoto wana njaa na wanasubiria wale. Asema fulani, omba kwa ajili ya chakula. Mtoto akaomba, Baba Mungu, Bariki chakula hiki tule kwa jina la Yesu, amina. Ile anasema amina, anasikia honi pipi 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 pipi. Anambia jamani, kabla ya kula hebu subirini kidogo tukapokea wageni. Anatoka pale anakutana na bwana mmoja anarudi nchini kwao, ameitwa haraka sana arudi, na ana vyakula vingi, alikuwa hana pa kupeleka. Akasema Roho wa Bwana ameniambia nilete hapa. Haleluya, haleluya. Utii. Sasa sikia, hey, ukisikia Roho wa Mungu anakuelekeza kuomba, usisubirie upate sehemu ya kupiga magoti. Usije ukafanya hilo kosa. Omba pale pale. Mimi naomba hata kama naendesha gari. Mlikaririsha tu kwamba unapoomba lazima ufumbe macho. Hiyo tumeletewa na wazungu. Jamani, msiniangalie vibaya. Kuna andiko lolote hii tufumbe macho tuombe? Mzungu aligundua, mishonari aliyetuletea aligundua kwamba tunaangalia angalia vitu. Mwisho akasema wafundishe angalia. Vivyo hivyo unaweza ukaomba huku unaendesha gari, unaweza ukaomba huku unalima, unaweza ukaomba huku unapika. Huwezi kujua kwa nini Roho Mtakatifu amekushushia hiyo. Haleluya, haleluya. Mungu anapokuamrisha kitu tii, usimuulize maswali. Ni kama vile Sabato tulivyoizoea Sabato yetu. Mtu mwingine anakuambia, kwani siku zote unajuaje kwamba Sabato ndio hii yenyewe? Kwani kuna shida gani nikihesabu ikiangukia hata Jumatatu? Ni hakuna shida. Jumatatu pia inaweza kuwa ya saba, Ijumaa inaweza kuwa ya saba, inaweza kuwa, lakini utii. Ulisema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 fungu la kwanza mpaka la pili. Mtu mmoja hebu anisomee Kiswahili cha kizamani. Kama anaweza akapewa microphone mtu mmoja ambaye anaweza kusoma vizuri Kiswahili cha kizamani, alafu tutaunganisha na Kiswahili cha kisasa. Msomaji mzuri yuko wapi hapa? Umeshampata? Torati sura ya 28 fungu la kwanza mpaka la tatu hapa. Nipate msomaji mzuri hapo atasoma Kiswahili cha kizamani. Kama yupo mmoja asome hapo. Haya. Yuko wapi anyoshe mkono? Yule pale, mpelekee. Fungu la kwanza mpaka la tatu. Kuna maneno muhimu nataka tuyapate Kiswahili cha kizamani, alafu tutaangalia cha kisasa.
Kumbukumbu la Torati sura 28 fungu la kwanza hadi tatu nasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
Hapo kutunza na kufanya maagizo yake mangapi?
yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza
Ni kuagizayo leo. Ehe. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza, ndio, juu ya mataifa mangapi?
juu ya mataifa yote ya duniani, yote ya duniani.
Yote ya dunia. Ndio, endelea.
Na baraka hizi zote zitakujilia
Baraka ngapi jamani? Zitakujilia, ndio, na kukupata.
na kukupata,
Stop, stop, stop. Niangalie. Bwana anasema ukitii, baraka hizi zitakujilia na kukupata. Nilikuwa naitaka hiyo sana hiyo. Baraka hizi zitakujilia na
kukupata.
Hey. Nitazame. Unaweza ukajiliwa na baraka lakini isikupate. Ndio ile unasikia mtu anakuambia naona mambo hapa yani dili linapokaribia kutokeza hapa, kuna kitu kinaingilia kinafanya nini? Ni kwamba kuna baraka Mungu ameshaziita zinakujilia, lakini kwa sababu kuna vitu fulani hapa anasema ukitii haya yote, kuna vitu fulani umevifuatilia vizuri, lakini kuna mahali umekosea. Pale ulipokosea pale inasababisha baraka inapokuja isikupate. Hujawahi kufanya biashara unakuta inafika mahali hapo unaposema sasa ninapumzika, hasara. Hujawahi kusikia mtu anakuambia nilichumbiwa, mambo yakaenda vizuri, tumekaribia tu hapa kwenye send off, inapokaribia tu uchumba ukavurugika. Wengine mpaka na kadi walikuwa nazo wanaambiwa ile habari imeahirishwa. Ni kwa sababu baraka ilikuja lakini inashindwa kumpata, kwa sababu kuna kanuni fulani fulani ambazo Mungu anasema hizi lazima uzizingatie, lakini hukuzizingatia. Na ninaposema utii kwa kanuni za Mungu, wengi wanaonisikiliza wanakimbilia kwenye amri 10 za Mungu. Sikiliza, amri 10 za Mungu ni muhtasari, ni summary, lakini kuna zaidi hapo, kuna sheria za asili. Na kwa mfano wa sheria moja ya asili, unayomtendea mtu yatakurudi. Hiyo ni sheria ya asili. Unajua Biblia kule India wanaita karma, lakini ipo kwenye Biblia. Biblia inasema yote vivyo hivyo. Alafu anamalizia tena anasema kipimo kile unachompimia mwenzako na wewe utafanya nini? Utapimiwa. Hiyo ni karma. Na njia pekee kuifuta karma kwenye maisha yako, kama kuna kitu ambacho ni kabisa na unashuhudia ulimtendea mtu vibaya, kama unahitaji kufuta ni kumuomba msamaha kutoka moyoni, na sio msamaha wa woga, ni msamaha wa kosa. Kuna wakati nashangaa. Niliongea sana hapa jana na juzi nikasema Mungu akikubariki ukafika katika cheo fulani, ukapanda cheo, iwe ni cheo katika shirika ulipo, iwe ni cheo katika serikali, Mungu amekubariki wewe umepanda cheo kiuchumi, ni cheo pia hicho, sawa sawa, eh? Umefika mahala fulani umepanda kiuchumi, Mungu amekubariki, kuna watu wako chini yako ambao unawaangalia, we ni boss kwa level yoyote ile. Nikisema level yoyote namaanisha hata pale nyumbani ambako una wafanyakazi wa nyumbani, house boy, house girls, wewe ndiye bosi wao, uko pale. Nataka nikwambie, kama huelewi karma, hii sheria ya asili ya Mungu, unaweza ukawatendea vibaya bila kujua. Na leo ninakuambia kwa jina la Bwana, rekebisha mapema, maana yoyote unayowatendea yatakurudia. Na yeyote uliyemsaidia, awe anakufahamu na wala hakufahamu, ukamsaidia yeyote, hiyo ni mbegu umeipanda. Kama ulisaidia shilingi moja, inakwenda kuota 100, 200, itakuwa nyingi. Si lazima ikurudie kupitia yule mtu, inaweza kukurudia kupitia watu hata ambao huwafahamu. Kama umenielewa sema amina. Hiyo ndio kanuni. Kuna wengine wanaivuruga hii sheria pia katika misaada. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili. Unaweza ukapanda mbegu ya msaada, iwe ni fedha, iwe ni maneno ya faraja, iwe ni nguo, iwe ni viatu, iwe ni kumwonyesha mtu njia. Unajua pia ni mbegu hiyo, eh? Mtu anakuuliza, nimepotea, nipitie wapi hapa? Unamwonyesha. Ile pia ni mbegu umepanda, itakuja kuota. Sasa wengi wanaharibu misaada yao kwa jambo lifuatalo. Nitazame hapa. Je, ukapanda muhindi kwenye shimo na ukaja kumwagia maji ya moto, itaota? Hivyo ndivyo ilivyo katika hii kanuni ya asili ambayo Mungu anasema ukizingatia haya baraka zitakufuata na kukupata. Sasa unaweza zikakufuata zikupate kwa sababu zifuatazo. Hiyo mbegu yako umemwagia maji ya moto ikaungua. Mfano, Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hii sentensi inayofuata. Ukasaidia watu alafu ukahitaji kufanya matangazo ili ijulikane kwamba ulisaidia, umemwagia mbegu maji ya moto. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa? Na nyamaza ili iingie ndani.
Na hapa ndipo wengi tunakosea. Mtu anataka akisaidia matangazo. Tuko sawa sawa, eh? Na wengine akiona kwamba hajasifiwa anatafuta hata kwenye meza ya Bwana pale ushuhuda wake ili tu watu wajue. Anachomekea hata kitu ambacho hakipo. Wenye ushuhuda ananyosha. Karibu Bwana. Asema Bwana Yesu asifiwe, watu waamini. Mungu wa ajabu sana. Watu wanasubiria hiyo Mungu wa ajabu. Nilimkuta mama mmoja hana chakula. Anakaa hapo anaitwa mama fulani. Halafu nikaenda, Roho wa Bwana akanigusa. Nikamletea madebe mangapi? Na hiki ninachokuambia Yesu alikisema, si kwamba nakitoa kwenye ubongo wangu hapa. Mimi nacheza tu na Biblia yako hii ambayo umeizoea hii. Yesu anasema hivi, msifanye wema wenu mbele za watu. Anasema kwa kuwa anayefanya staili hiyo amekwisha kupata thawabu yake tayari. Yaani kile kitendo cha watu kusifia, wanasema si lengo lako ni kwamba watu wajue. Wakishaanza kusema jamani jamani, Mungu anasema thawabu yako umefanya nini? Umeipata. Ila kama mkono wako wa kushoto hautajua msaada wa mkono wa kulia ulioutoa. Na hapa ni kwamba mkono huu sijui, nafikiri ni mkono kweli kweli. Ile ni lugha ya fumbo. Anamaanisha usifanye matangazo. Anasema baba yako aonaye sirini atakujaza. Haleluya. Haleluya. Niliwahi kuchunga mahala fulani. Mzee mmoja alikuwa hana ushirika wakati huo, lakini akawa tu anaguswa kutoa msaada, anaguswa kutoa msaada. Akagundua kila akitoa msaada watu wanaanza maneno. Mnaelewa maneno yamo, eh? Siku moja wakati nahubiri, kanisa limejaa. Ghafla umeme ukakatika, sauti haisikiki. Yule mzee akaumia vibaya sana, maana somo lilikuwa tamu. Siku moja, ilikuwa ni Jumapili yake, ilikuwa siku ya Sabato afu Jumapili yake, saa 11 asubuhi nasikia nagongewa mlangoni, kwenda ni yeye. Ananiambia, mchungaji, jenereta hii hapa, ila usimwambie mtu. Nikamwambia mzee, taratibu za hili kanisa, kila kitu kinacholeta lazima ki. Nitasemaje? Anaambia tafadhali sana, kwa kuwa jana wakati unahubiri kile kitendo ambacho kilifanyika pale, mpaka ukawasogelea watu unaongea, lakini wengine bado hawasikii. Nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia ndani, nilete jenereta hapa. Haleluya. Na mimi nilitii, nilinyamaza. Na wazee wangu wa kanisa waliniuliza, pasta, imetoka wapi? Nikamwambia kuna mtu amejitolea. Akasema tuandikeje? Nikamwambia andika shemasi. Sasa kuna siku moja yule mzee akaniita nyumbani kwake, baada ya kama miaka miwili mitatu hivi, akaniita nyumbani kwake. Pasta, njoo njoo, nina jambo. Ratiba inabana, nashindwa kwenda, ratiba inabana. Siku moja akanifuata kabisa, njoo, kuna kitu nataka nikakwambie nyumbani kwangu. Nikapanda gari yake tukafika nyumbani. Akaniambia njoo nikuonyeshe kitu. Akanionyesha kitu ambacho sitakwambia. Akaniambia unaona hiki hapa? Nikamwambia ndio. Anasema Bwana alinilipa. Haleluya. Niwaambieni ndugu zangu mlioko hapa, Bwana akikujalia kuelewa hili ukalifanyia kazi, utaona matokeo yake. Wasaidie watu bila kujali, watakulipa. Haleluya. Wale watu mnaoona barabarani pale ombaomba wale, acha hizi kauli, watu wanasema hawa ndio tabia zao, hawa ndivyo walivyo. Kama Roho Mtakatifu anakugusa kwamba msaidie, usisikilize kelele za akilini mwako, toa msaada. Yule hata kama unamuona ni mjinga fulani hivi, ana ulemavu wa akili pia. Maana mwenye akili timamu hawezi kukaa pale akaombaomba ovyo.
Wewe mchukulie hivyo hivyo tu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa ukiwa kwenye nafasi fulani, cheo chochote kile, sikia, hakikisha walioko chini yako unakuwa msaada kwao. Nyie si mko maofisini, mlioko hapa mnanisikiliza, si mko maofisini? Si mnajua kuna mabosi wengine mpaka unasema Mungu. Yaani mkisikia mnatangaziwa asubuhi bosi anaumwa, unasema, Baba jina lako litukuzwe. Kuna mzee mmoja amestaafu pale Dar es Salaam, amestaafu kutoka serikalini. Nimemtembelea kama mara nne sasa. Kila nilipofika mpaka nikamuuliza mara ya nne nadhani, ndipo nikamuuliza, nikamwambia mzee, mimi ndiye nina timing na hawa wageni wako au inatokeaje? Akaniambia kwa nini? Mbona kila nikija nakuta vijana wanapaki magari hapo wanakuja wanakusalimia kila wakati. Akaniambia hapana, sio kwamba eti ni timing, lakini hawa ni vijana ambao niliwaingiza kazini, hawaishi tu. Anasema kila nilipofika, nilipomuona mtu hata kazini yuko vibaya, anakaribia kufukuzwa kazi, anasema mimi nilikuwa nawaita ofisini kwangu, nawaambia kwenye kikao kabisa, hebu niachieni huyu ni kama mtoto wangu, nikamkalisha. Anasema nawakalisha, namuelekeza, wewe acha pombe utapoteza kazi. Anasema naongea nao, namuelimisha, namuelimisha. Kuna mmoja yule mzee aliniambia mpaka nikashangaa, naambia mchungaji, kuna mmoja ambaye ulimkuta siku ile, na kweli namkumbuka huyo kijana. Anasema yule nilimpeleka rehab mwenyewe kwa fedha, ana lakini anakunywa pombe mpaka anapitiliza. Anasema yule ambaye ukimchukua ukamweka kwenye kiti hivi chap, ukamwekea kompyuta, hata kama ana shida gani anatengeneza, ila ukimkagua kwenye mfuko anakonyaki. Anasema akapangiwa na fukuzwa kabisa, anasema fukuzwe kabisa. Sasa kwa sababu mzee alikuwa na cheo kidogo, akamwambia wenzake, jamani, hebu tufanye majaribio ya mwisho. Anasema nikamchukua nikampeleka Kigamboni, kuna rehab iko Kigamboni pale. Anasema nikalipia mimi, kijana akapona akarudi yuko vizuri. Anasema siku ile umekutana naye hapa alikuja kunisalimia, anasema wote wananitreat kama baba yao. Haleluya. Hata mimi siku moja nilipata shida, nikawa namsimulia tu kwenye story, namsimulia mzee, nikamwambia mzee, na changamoto iko hivi na hivi, kuna mahali hapa nasumbuliwa hivi na hivi. Yule mzee akaniambia, ah, pastor, si ungeniambia tu. Akanyanyua simu mara moja, pap. Akapokea kijana mmoja. Sasa bwana, na mchungaji wangu ana shida hii na hii na hii. Akasema mwambie tu askani hizo document, habari imeisha. Mzee ni mstaafu. Wewe ambao unanisikiliza, Mungu amekupa nafasi. Hili somo unalisikiliza ni neema kwako. Panda mbegu leo, utaivuna wakati umestaafu. Haleluya. Naangalia samani kidogo kama nitakuwa nimekukwaza, lakini unayenisikiliza huenda Roho wa Mungu anasema na wewe hili ninalokwenda kusema, kama nimekukwaza utanisamehe. Wahasibu wote wanajua kitu kinaitwa CPA. Wahasibu CPA. Kupata hiyo CPA kuna watu wamerudia mitihani, wamerudia, wamerudia, wamerudia. Ukija kuangalia kazini katika utendaji, wanaweza uhasibu kweli kweli. Kuna mwingine amefaulu CPA, lakini ukiangalia utendaji wake, huyu mwingine yuko super kabisa. Ukitafuta chanzo ni nini? Kuna mtu mmoja tu anamwekea kauzibe. Ningekuwa mhasibu na hubiri hivi mngesema au pasta wamembania huku ameamua kuwasemea mimbarani. Mimi sio mhasibu na wala sina mpango wa kusoma uhasibu. Ila ninachoonya ni kwamba wasaidie watu, hujui ya kesho. Sheria ya asili mojawapo inasema hivi, nimeinukuu kwenye Instagram jana, nadhani jana au nimeiposti hiyo. Fanya kazi hata kwa kubahatisha. Ipo kwenye kitabu cha Mhubiri. Kiswahili cha zamani kinasema tupa mbegu zako katika nchi, nafaka yako hujui ipi itakayoota.
Ili baraka ikufuate na ikupate, lazima uwe ni mtu ambaye usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Ni ujinga. Mshahara una mshahara. Wewe ni mshahara, mshahara. Ukisikia serikali inasema system iko down, pressure. Maana mapato yako yote unategemea nini? Mshahara. Vijana, nasema na nyie, msione kwa nini vijana nawarudia rudia sana kuwaambia. Baadhi ya wazee wetu walifanya makosa ujanani, sitaki nyie myarudie. Usitegemee chanzo kimoja. Unaenda pale walimu, wafanyakazi wa serikali mlioko hapa, mishahara ikitoka utaelewa kwenye ATM. Foleni hapa mpaka wapi? Yaani ukimwona mwenzako yuko pale amechelewa, yuko hapo anahangaika anahangaika nayo, unamuuliza vipi, anakuambia mtandao. Sikiliza, Ukristo, kuwa Mkristo sio kuwa maskini. Acheni huo ujinga kwenye akili. Kama kuna watu walitakiwa kuwa matajiri ni Wakristo, maana hapo kuna kila kitu kiko hapo. Nakuuliza wewe uliyeajiriwa, utoke nje ya boksi leo. Unaenda kazini asubuhi, unatoka jioni, unarudi unajisikia vizuri kabisa. Nakuuliza, haya masaa yaliyosalia umefanya kitu gani cha kwako binafsi cha kukuingizia mapato? Ubaya huku Afrika tulivyo, kila kitu kikitokea tuna mchawi wake. Nyanya zimeungua usiku, unaenda kupiga ramli. Kuna mkono wa mtu hapa, maana jana nimetoka zilikuwa. Nenda kwa wataalamu wa kilimo, anakuambia masaa tu 10 au 8 ya kuacha shamba lako la nyanya yanatosha wadudu kushughulikia. Vijana wetu siku hizi wanataka waishi maisha luxury. Tuko sawa sawa eh? Wale bata. Hakuna tabu, utaishi maisha luxury. Sasa hivi ni muda wa kukusanya, sio muda wa matumizi. Ipo kwenye Biblia hiyo. Anasema kila jambo na wakati, kila jambo. Anasema kuna wakati wa kucheka na wakati wa kufanya nini? Sasa shida wanataka wacheke msimu wa kulia. Msimu wa kulia ni msimu wa kuchakarika. Na mimi nawaambia vijana, kuwa serious na maisha mpaka kitukuu cha kwako kitakapokuja kinasema kweli aliwahi kuishi babu. Haleluya. Niliwahi kumuona bwana mmoja ni Mjerumani, alikuwa anafanya research huku kwetu ya PhD. Sasa wakati tunasoma sekondari ndio akaja. Tukapiga story naye sana. Katika vitu ambavyo alinishangaza, tulikuwa tunaongea masuala ya kiuchumi pia na nchi yao. Hivi mna habari katika mataifa ambayo hayajawahi kulalamika kutikisika kiuchumi, Ujerumani ni mojawapo. Utasikia Marekani wanatikisika, utasikia nani lakini nenda kaangalia mataifa ya Ujerumani, nenda kaangalia Uingereza, ukitoka hapo nenda katika nchi za Scandinavia. Huwezi kusikia makelele makelele. Nikamuuliza, bwana, vipi wewe maisha yenu yakoje? Akaniambia hivi unavyoniona ninasomea pesa aliyoacha babu. Anasema urithi wa baba sijagusa, na za kwangu pia sijafanya nini. Anasema pesa ya babu ndio naifanyia kazi sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Mojawapo ya sheria ya asili ya kimungu anasema ukiitii baraka zitakufuata na kukupata, ni hii inayosema zitabarikiwa kazi za mikono. Kuna saa Mungu anakuja na baraka anakosa bariki nini? Maana inasema kazi za. Umesikia hiyo eh? Mungu anatafuta kute una kazi nyingi nyingi, anakuta una hii. Unapenda uende kanisani na tai, suti na nini.
Mimi nawaambieni, nimejifunza kuheshimu kazi za watu, haijalishi ni kazi gani, isipokuwa tu iwe imeungwa mkono na Biblia. Haleluya. Ikiwa Biblia inakataa, hapo ndo nitasema, lakini kama Biblia haijaikataa, naheshimu na kazi yako. Nilikatiza siku moja mitaa ya kule Dar es Salaam wakati nachunga kule haya maeneo ya Buguruni ndani ndani kwenye yale masoko pale. Nikakuta mtu mmoja ile ameniona tu namna hiyo, "Pastor, sasa mimi sikujua kama unakuja." Nikamwambia, kwani kuna shida gani? Anauza mkaa kwenye vile anahangaika na kuna mikono. Nikamwambia, wewe wewe wewe. Hatupo kanisani hapa. Hapa tupo kwenye kazi. Haleluya. Unataka ubarikiwe, fanya kazi. Ili malaika anapokuja kuangalia vya kubariki avikute. Haleluya. Hizi kanuni ukizingatia utaona matokeo yake. Kuna watu hapa hata kuku, hamiliki hata kuku. Mayai tu. Yaani ikatokea mtoto wako wewe usiku, hata yai hakuna. Kibanda hakiwezekani, sema nitaendelea kununua. Kuna watu hapa ni wataalamu wa kutunza bustani za maua. Mbolea inawekewa, anapogolea vizuri kabisa, lakini na unamuuliza hivi, tangu uanze kutunza ya maua umewahi kula maua? Hapana. Sasa mwingine nilivyomwambia hivyo asema, pastor, sasa unataka nipande mahindi? Nikamwambia sijakwambia mahindi. Unanunua mboga za majani? Sema ndio. Nikamwambia ujinga. Unajua mchungaji, kuna saa nataka nione maua hapa. Nikamwambia hakuna tabu. Nyanya chungu zinatoa maua, leta hapa. Hakuna tabu. Si unapenda rangi mbalimbali? Kuna broccoli zina rangi mbalimbali. Mungu atusaidie. Mtii Mungu kwa kanuni zake ngapi? Zote. Ngoja nisome Kiswahili cha kisasa. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kuzingatia kwa uangalifu amri ambazo ninawaamuru leo, yeye atawaweka juu ya mataifa yote duniani. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, mtapewa baraka. Halo, hebu nisomee fungu la 3 bwana.
Fungu la 3 anasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Stop. Niangalie. Kuna watu wanaamini kwamba eti kuna maeneo fulani fulani tu ndio yenye baraka. Tatizo sio eneo, tatizo ni wewe. Yaani hii Dodoma hii ambayo unasema ni kame, hii Dodoma hii. Kuna watu wanakuja Dodoma hii wanatengeneza hela hapa. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na wapi? Yaani wewe ndiye uamue unaenda kuishi wapi, maana baraka zinakufuata tu. Na kila zikufuata zinakupata. Maana wewe ni mtiifu. Haleluya. Endelea kidogo. Ehe.
Fungu la 4 anasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako,
Mpaka watoto unaozaa wanabarikiwa.
na uzao wa nchi yako,
Mpaka nchi ardhi inabarikiwa.
Na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
Ehe.
maongeo ya ng'ombe wako.
Stop, naomba mnitazame. Ukiona ardhi unapanda na haitoi vitu kama vile ina mkosi hivi, sio ardhi yenye mkosi, ni wewe. Nimenyamaza kidogo. Andiko hapo linasema itabarikiwa mpaka ardhi, nchi itabarikiwa. Ukifika eneo ambalo ardhi hiyo imelaaniwa, ililaaniwa kwa sababu ya watu waliokuwepo hapo. Ila wewe ukanyaga hapo unabadilisha. Haleluya.
Amen.
Kuna ofisi wengine mmeteuliwa, mmeingia kwenye ofisi fulani, unaambiwa kila anayeka kwenye ofisi anakufa. Tatizo ni huyu aliyekuwepo, ila wewe umebarikiwa. Wewe ukaa pale hakuna kufa mtu. Haleluya. Maana baraka zinakupata wewe alafu zinakupata. Mungu atusaidie sana. Wakati niko Tegeta, nachunga Tegeta, kuna mama mmoja alinipa ushuhuda. Huyu mama alikuwa anakuja kwenye maombi ya Jumatano mara kwa mara, lakini ananisimulia habari za binti yake wa kazi, house girl.
ambaye ametoka maeneo ya Iringa. Anaambia mchungaji, huyu mtoto akiondoka, asema ndiye amesababisha nije kwenye kanisa lenu, mimi nilikuwa siji hapa, lakini nilikuwa na mabalaa hapo nyumbani. Anasema huyu mtoto alipokanyaga hapo tu nikaanza kuona tofauti. Anasema mara ya kwanza nikasema itakuwa tu hizi zimeisha kawaida. Anasema nilijua ni huyu mtoto baada ya yeye kuitwa kurudi nyumbani kwao. Anasema alipoondoka hapa kwangu ni kama vile vile vitu vimefumuka tena. Anasema nilikaa kama wiki 3-4, nikampigia simu nikamwambia nitakuongeza mshahara, rudi. Anasema akarudi. Anasema aliporudi baraka zikamiminika. Anasema biashara zetu zinakwenda vizuri, walikuwa wanafanya biashara za magari. Anasema kuharibika magari kukaisha. Anasema nikajiuliza kuna nini? Mwisho anasema nikasema hapana, ngoja huyu mtoto nimtoe nimpeleke kwa mdogo wangu, alikuwa Arusha. Mdogo wangu asema, nikamwambia mdogo wangu nakuletea huyu binti, kaa naye tu kidogo. Akakaa. Anasema alipokanyaga Arusha, mdogo wake alikuwa anafanya biashara ya kuuza maua nje ya nchi. Anasema napata faida, anasema nirudishie mtoto wangu. Akarudi. Anasema mwisho nikaamua kumkalisha, nikamwambia wewe mtoto, wewe ni house girl, lakini naomba nikuulize swali, una nini? Na binti wa watu yule hajui kinachoendelea, kwamba wakimtuma kule anafanyiwa utafiti. Hasa ananisimulia huyu mama, anasema mchungaji, huyu binti kabidi nimwambie ukweli. Nikamwambia mwanangu, mimi sina mambo yoyote ya ujanja ujanja, ila nimegundua kila ukiwa hapa nabarikiwa. Haleluya. Akamwambia niambie siri yako ni nini? Ile binti akamwambia, mama, kila nyumba ninayokanyaga ninaiombea kwanza. Anasema ehe, unafanya fanyaje? Anasema hii ndiyo kanuni tulifundishwa kwamba tukifika mahali tunapamiliki katika ulimwengu wa roho. Akamwambia unasali wapi? Ndipo akamwelekeza. Nakumbuka walipokuja Tegeta wakati huo, walihangaika kwamba tuonane karibia Jumatano, karibia 3-4 hivi hatuonani. Lakini kwa neema ya Mungu tukakutana. Ndipo anasema mchungaji, nitaendelea kusali hapa. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na wapi? Mjini. Hapa ninaongea na watu ambao unajiona duni kwa sababu cheo chako au kazi yako inadharauliwa na jamii. Jamii itaidharau, lakini ina thamani mbele za Mungu aliye hai. Wewe ni baraka. Namba 6, elewa nguvu ya kushukuru. Kushukuru kuna kusaidia uingie katika imani ya Biblia. Wafilipi 4 fungu la 6 mpaka la 7. Naomba nisome Kiswahili cha kisasa. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali. Ai, sikia hii. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali. Kwa kila nini? Yaani hali yoyote unayoipitia. Anasema muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani, nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Haleluya. Kushukuru. Katika watu ambao wanamiliki database kubwa ya picha za ubongo nchini Marekani, madaktari, ni Dr. Daniel Amen. Ana zaidi ya 700,000 kama sijakosea database. Katika hiki ambacho nakwenda kukisema alikigundua yeye. Anasema alimchukua watu kadhaa kwa ajili ya kuwafanyia utafiti. Kila aliyekuwa anatamka shukrani katika midomo yake, anasema ubongo wake ulionyesha kubadilika, na badiliko hili lilikuwa ni badiliko zuri la kumwongezea furaha na kumbukumbu. Haleluya. Sasa Niwaambieni hili, watoto wa Mungu mlioko hapa, unapoingia kitandani kulala, acha kushikwa na usingizi huku unawaza matatizo. Potea usingizini ukisema asante Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna bwana mmoja amenishinda mimi, amenizidi. Yeye kwa siku anaandika vitu 100 vya kumshukuru Mungu. Vitu 100 vya kumshukuru Mungu. Hii kazi ni kushukuru, ni kushukuru, ni kushukuru. Sikiliza hii ikusaidie. Kama utaweza kuifanyia kazi hii, ninakuruhusu ukatoe ushuhuda. Wale mnaoangalia YouTube utacomment kwenye video hii. Nenda kafanyie mazoezi hii kwa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi mzima, nenda kafanyie mazoezi hili. Sikiliza. Unapomshukuru Mungu sana kwa yale aliyokutendea, nguvu yake inakwenda kukutendea hata yale ambayo hujamuomba. Kwa kusaidia uelewe hii. Ndugu zangu, hii ndiyo kanuni ya maisha. Na namshukuru Mungu kwa sababu anayewahubiri hapa ni binadamu kama nyinyi. Ingekuwa ni malaika, ungemwambia malaika, wewe hujui mambo ya duniani. Kwa hiyo kama una mahitaji na mimi nina mahitaji. Tuko sawa sawa? Kama unadaiwa ada na mimi nadaiwa ada, hata na mimi nina mke na watoto. Kama kuna saa unasema hapa nakwama, na mimi pia kuna saa naangalia nasema hapa nakwama. Nachofanya ni nini? Nakupa mfano. Kwenye ada ndipo kwenye ugumu hapo zaidi. Tutazamane wale ambao Januari ikifika tunaanza kusikia matumbo yanachemka. Nikiona nimekwama ada kiwango chochote, napiga magoti. Namshukuru Mungu kwa ada alizowahi kunisaidia. Namtajia na semester na muhula. Asante kwa ada ile. Asante kwa hii. Asante kwa uniform. Asante. Yaani na kazi ni kushukuru, ni kushukuru, ni kushukuru. Nimeshuhudia ile maishani mwangu. Niliposhukuru zaidi ndipo nilipopata zaidi. Ni kosa la jinai kulalamika. Unapolalamika unavuta balaa. Aha, hebu nikupe kanuni ya kawaida kabisa. Tunasema ndege wanaofanana huruka, alafu anasema watu watatembeaje pamoja wasipo patana? Kwa hiyo unapolalamika, hiyo ni negative, hayo ni mabaya. Kwa hiyo inabidi patafutwe vinavyofanana, yani mabaya yaje ili watembee pamoja. Kama umenielewa sema amina. Kama hujaelewa sema rudia. Unapolalamika sana, unaongelea mabaya, yanavutwa mabaya popote yalipo ili yakutane na rafiki zake mabaya, watembee pamoja. Maana wanaofanana hutembea namna gani? Lakini kila siku kazi yako ni kushukuru. Asante Yesu kwa hili, na kutukuza kwa hili, umenitendea na hili, asante kwa hili. Vinatafutwa vitu vizuri, vinakuja kutembea pamoja. Haleluya. Mnakumbuka ule wimbo unasema, kumbuka baraka akupazo Bwana na ukazihesabu moja moja, nawe utashangaa maishani mwako alivyokupigania. Tafakari upendo wa Bwana, uone alivyotenda mema, ukahubiri kwa watu wote, wamjue Mwokozi Yesu. Kumbuka baraka akupazo Bwana na ukazihesabu moja moja, nawe utashangaa maishani mwako alivyokupigania. Haleluya. Kila ukipiga magoti, shetani akikukumbusha mabaya, mwambie hey, acha hiyo habari.
Alinisaidia. Akikwambia we huna pesa, mwambie kuna siku niliishiwa, alitenda muujiza zikaja. Haleluya, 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 haleluya. Rafiki mmoja yuko Hispania, no, ni South Africa, samahani, ni South Africa. Yeye ana mawe yake anayaita stones of gratitude, mawe ya shukrani aliyaokota kwenye mto. Yeye ameyapanga, anasema kila akiyatazama yale mawe namna hii, jiwe la kwanza anamshukuru Mungu kwa afya njema. Jiwe la pili anamshukuru Mungu kwa kuwa na sehemu ya kuishi. Jiwe la tatu anamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi aliyonayo. Haleluya. Kila jiwe amelipangia kitu chake. Anasema kabla hajaenda kazini, anaenda anatazama yale mawe kwanza, na akiyatazama namna hii, kazi yake ni kushukuru. Anashuhudia, anasema tangu aanze zoezi la shukrani ana miaka 18 hajawahi kulazwa hospitali. Mungu atusaidie sana. Sikiliza hii ya mwisho, namba 7, ufunguo namba 7, uvumilivu. Nimesemaje? Au subira. Nasoma kitabu cha Waebrania sura ya 6 fungu la 12. Anasema hivyo msiwe wavivu, msiwe wavivu, bali muwe kama wale wanaoamini na wenye uvumilivu, wakapokea yale aliyoahidi Mungu. Tunajua kuomba lakini hatujui kuvumilia. Anasema nimeomba sana, mbona sioni matokeo? Binti anasema nimeomba sana, mbona huyo mchumba haji? Kijana anasema nimeomba sana, mbona sioni dalili? Katika kuona matokeo inakubidi kuvumilia. Natoa mfano wa aliyegundua 7 Up, soda ya 7 Up. Ni kati ya watu ambao wanatolea mfano sana. Yule bwana alipotangaza tenda ya kwamba wale ambao wanajua kutengeneza vinywaji artificial kama hivyo walete vinywaji vyao. Akaleta kinywaji chake mara ya kwanza, yule mtaalamu wa kutesti akatesti akamwambia hamna kitu hapa. Akaleta mara ya pili akamwambia hakuna chochote hapa. Mara ya tatu, mara ya nne, wenzake wengine wa style ile nyingine kama ya Mirinda nini wakaanza zinachukuliwa. Mara ya sita alipofika, bwana mmoja akamwambia, mbona wewe kila siku nakuona hapa, mambo yako yakoje? Anasema nimeleta tena wapi? Unaleta tu. Elewa kwamba hii habari imekushinda. Akamwambia niruhusu niingie kutest. Akasema kila siku unatestiwa unaambiwa ondoka. Niruhusu tu. Ni msumbufu. Akasema haya, nenda utaona kwa macho. Akaingia kule. Kufika yule mtaalamu wa kutesti akatesti akamwambia, akasema wewe hivi hii unakuja mara ya ngapi? Akasema ya sita. Acha. Jamaa akatoka. Akapambana na kile kinywaji tena. Akaja mara ya saba. Kufika pale ameshafahamika mpaka mlinzi wa geti. Utafikiri mfanyakazi wa hapo. Akaingia, akakumbana na yule mtu tena, sema hivi wewe akili zako ziko sawa sawa kweli? Ila ni king'ang'anizi. Mtu mmoja akaja pale, wanabishana na yule anayemruhusu kuingia kwa yule anayetest. Akaja pale akamwambia mnagombana nini? Akasema huyu jamaa kila wakati analeta kinywaji chake hapa kinakataliwa. Akasema sasa sikiliza, huyu ni king'ang'anizi, mwache aende, labda atapata akili ya awamu hii. Jamaa akafika, yule wa kutesti akasema umekuja tena? Akasema nimefanya maboresho. Maboresho gani? Sio kwambia bwana wewe umeshashindwa hii kazi. Akasema nakuomba jaribu kwa mara hii tu. Jamaa akaletewa, kuweka mdomoni, akasema wow. Ni wewe au kuna mtu kakutengenezea? Akasema ni mimi. Akasema ingizeni kwenye mitambo tuangalie wango. Kuja kucheki ratio ya chemical. Super. Akamwambia tunakichukua, saini mkataba.
Anaenda kwa sekretari apewe fomu ya mkataba. Wanajua ni kwamba asaini kwamba hatorudi tena. Jamaa akasaini, mwisho akaulizwa swali, kinywaji chako tukiiteje? Akasema saba juu. Mpaka leo ni 7 Up. Uvumilivu. Sio kila kitu ulichokiombea leo kitatokea leo leo. Haleluya. Haleluya. Hebu ngoja nimalizie hii kidogo ikusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuielewa. Danieli alifunga siku 21. Siku 20 na ngapi? Wakati anaomba, anaomba, anaomba. Siku ya 21 anatuma malaika. Anamwambia, Danieli upendwaye. Akampa majibu. Lakini sikia maneno haya, na watoto wa Mungu mlioko hapa na mnaonisikiliza, hili likae kwenye akili yenu, msije mkaacha kusubiri. Maana kile unachokiombea tayari Mungu alishakujibu, kiko njiani. Akasema siku ile tu ulipotia nia ndani ya moyo wako kwa ajili ya kuomba, nalitumwa. Anasema lakini wakati nashuka na majibu yako, mkuu wa anga, mfalme wa Uajemi, kile kitabu changu cha silaha za kiroho nimemwelezea mfalme wa Uajemi na jinsi anavyofanya kazi katika anga. Anasema akanizuia, na mimi nimepambana naye hadi yule mkuu kati ya wale wakuu wa mbele akaona zoezi lile akanisaidia. Fikiri kuanzia siku ya kwanza jamaa anaomba maombi, majibu yake yamefanya nini? Yameletwa. Na Danieli hakuacha kuomba. Hey, sikiliza. Unavyoendelea kuomba, unaendelea kuwapatia nguvu malaika wanaosafiri kuletea majibu ili wapenye kuta zinazozuia. Unapoacha ni kana kwamba unawapunguzia nguvu. Naongea na wewe ambaye unaomba Mungu akupatie mchumba, wewe ni mvulana, wewe ni msichana, umeomba Bwana akupe hiyo hekima, wakati majibu yanakaribia. Maana unajua kwamba kama ingelikuwa anayekufaa ni mmoja tu, basi litakiwa anapokufa yule usipate mwingine. Umenielewa? Ila Mungu anakupa hekima ya kutambua kwamba ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Wakati ile hekima inakaribia kukufikia, huku umeacha kuomba. Kuna watu mko hapa, majibu ya maombi yenu yalikuwa yamekaribia kufika kuletwa pale, maana alitolewa, lakini mlikosa uvumilivu. Ukasema nimeomba sana, sasa basi. Ile umesema sasa basi, ni sawa na mchimba almasi. Amechimba kutoka kule mpaka amefika hapa, kumbe almasi iko hapa hivi, akachokea hapa. Ile malaika akasema, nimekuletea majibu, nimemwacha mkuu yuko huko anamshughulikia mfalme wa Uajemi, hata na mimi narudi tukamshughulikie pamoja. Haleluya, haleluya. Hiki ninachokuambia hata Yesu mwenyewe alikifundisha akiwa duniani, anasema ombeni bila usije ukafikia hatua kusema nimechoka. Hatuchoki, hatuzimii moyo, tunaendelea kuomba. Haleluya, haleluya. Tofauti yetu ni hii tu, tunapomwambia Mungu mahitaji yetu, hatuendelei kuongea tena kulalamika kuhusu mahitaji yetu. Tunaingia kwenye hatua nyingine ya kushukuru na kusubiri. Uvumilivu ni kitu muhimu ili imani ifanye kazi. Usipende vitu vya haraka, vumilia. Watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Haleluya, haleluya. Naomba msimame.
Ikiwa una maombi yako ambayo unatamani tuweze kuomba leo, umeshaandika kwenye karatasi yako, weka pale kwenye box letu. Na wakati huo wale ambao tutakuwa nao kwenye maombi wanapokuja huku mbele, wale watu wawili, nipende kutambua uwepo wa marafiki zetu kutokea makanisa mengine ambao wako hapa, madhehebu mengine, dini nyingine, walioko hapa ambao jana hawakupata zile zawadi zetu. Nyosha mkono mahali ulipo, kutoka Pentecost, Lutheran, Roman Catholic, naomba muwapatie zawadi hizo hapo marafiki zetu hao. Asante sana. Wazee wa kanisa wako hapo kwa ajili ya kupatia zawadi, zawadi za vitabu wako pale wengine. Nyosha tu mkono mpaka upate zawadi yako. Ukishaipata shusha mkono wako. Najua kuna wengine ambao wanaendelea kuandika, na wale ndugu zetu ambao mnatufuatilia kwa njia ya YouTube ulipo, Bwana yuko mahali hapa. Uwepo wa Mungu hauwezi kuzuiliwa na umbali. Tunapoomba hapa, Bwana atakusikia pale ulipo na anakwenda kukugusa na wewe pia. Rafiki yangu uliyeko hapa, nikukumbushe hivi. Kwa nini nakazania uvumilivu? Kwa sababu tu eti huoni jambo haina maana kwamba halipo. Katika ulimwengu wa roho mambo yanaonekana kabla hayajaonekana katika mwili. Amini majibu ya maombi yako yapo. Vumilia, vumilia, vumilia. Narudia tena, vumilia, usiwe na haraka. Bwana yuko upande wako. Haleluya. Inawezekana unanitazama sasa hivi, una changamoto ambayo umevumilia vya kutosha, nami nakutia moyo leo, usikate tamaa, vumilia. Malaika ametumwa ili akuletee majibu, vumilia. Usikubali kabisa kuachilia madhabahu ya maombi, vumilia. Naomba tumje hapa mbele kabisa wale ambao tunakwenda kuomba pamoja sasa. Je, kuna mtu ambaye bado boksi hilo hajaweka kitu chake hapo? Kuna mtu bado anaandika? Kuna ambaye anaandika bado? Tumsubirie. Asante. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye, maombi yasikia. Tuimbe kwa sauti. Lakini twajikosesha, lakini twajikose, twajitweka vibaya, kama tulimwomba Mungu. Dua asikia. Ninaamini wote mmeshaandika. Naomba shemasi mmoja atusaidie kuleta hilo boksi sasa tunapokwenda kuomba. Mmeshagawana mambo ya kuombea? Mmeshagawana mambo ya kuombea? Okay. Naomba shemasi mmoja aweze kutuletea hapa. Tafuta nafasi, pige magoti. Naomba microphone nyingine kama inawezekana. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi, sasa hivi, Yesu alikufa, damu yake nitoke dhambini. Tunapoingia kwenye maombi, mwambie Mungu changamoto zako. Bwana yuko mahali hapa.
Taanza kuomba, dada yangu hapa atamalizia mzee, alafu na mimi nitatamka maneno ya baraka. Karibu.
Tuombe. Wetu unayetupenda sana, uketie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe.
Amen.
Asante kwa kuwa pamoja nasi katika siku njema ya leo. Umekuwa pamoja nasi kutoka Sabato tulipoanza hili juma la maombi. Baba wa rehema, umetutendea mambo makubwa. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe sasa na hata milele. Tunakuja kama tulivyo, tunaomba utusamehe dhambi zetu, ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika pale msalabani. Tazama, wana na binti zako wameleta mahitaji mbalimbali ndani ya hili boksi. Jehova Baba wa upendo, wewe unayesoma ndani ya mioyo yetu, hebu ingia ndani ya hili boksi ukasome kila kilichoandikwa na mtumishi wako Baba, ukatupatie sawasawa na upendavyo wewe. Na hata wengine hawajaandika, hawakupata muda wa kuandika, lakini wewe Mungu, kwa sababu unatufahamu kutoka unywele mpaka ukucha, Baba, ukatupatie sawasawa na mahitaji yetu.
Amen.
Asante kwa sababu unaenda kutenda, na tunapoendelea kuandika mahitaji yetu hata kwa siku ya kesho na kesho kutwa, Yesu, karibia mahali hapa, malaika zako wawe pamoja nasi, ukatufundishe kuishi maisha yanayokupendeza wewe siku zote za maisha yetu.
Amen.
Asante Baba kwa sababu utatutendea yaliyo mema siku zote. Tunaomba tukiamini ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Baba yetu, wewe uliye Mungu na hakuna mwingine.
Yes.
Utukufu, mamlaka, heshima na nguvu ni vyako peke yako.
Amen.
Sante kwa masomo haya, fursa adimu. Tumekuja kukusikiliza kupitia mtumishi wako. Yeyote aliyekuja akitumaini, mpe.
Yes.
Yeyote aliyekuja akiona kwamba anakuja kwako, mpokee.
Amen.
Sante kwa mafundisho haya, yambadilishe mtu fulani akaende huko akishuhudia kwamba nimeuona mkono wa Bwana.
Amen.
Tunachukua nafasi hii kuwaombea wazazi. Umewapatia dhamana ya kutengeneza kizazi cha watu wanaokuabudu wewe. Wabariki.
Amen.
Wape hekima, wape upendo, ili wakapate kuwa shule, chuo cha kufundisha watoto ambao watakutii na kukuheshimu. Ndani ya box kuna mahitaji. Kuna watu wameandika wakitupia tu, lakini Mungu wetu tumeshuhudia mahali hata watu waliokuwa waende kupasuliwa walipoandika tu na kutupia kwenye box, wewe ulijibu.
Ndio.
Na leo na wiki hii na wakati wowote maboksi haya yanapokuwa yanatumika kama maombi, Bwana nenda kafanye yale yasiyowezekana, maana walioandika wanajua wameshindwa kwingineko.
Amen.
Sante kwamba watakuwa pamoja nasi, ukituleta kwa muda, ukitupatia roho wa kutulia na kusikiliza, lakini pia tengeneza badiliko katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Sante, endelea kutumia watumishi wako, Mchungaji Baga akiwa mmoja wapo.
Amen.
Tunaomba kwa jina la Yesu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Yesu, asante kwa kusikia maombi. Karatasi hizi ni mfano tu wa mioyo ya watu. Hiki walichoandika ni ishara ya kile kilichoko ndani ya mioyo yao. Asante, maana utawatendea zaidi ya vile walivyoandika. Baba, ninakusihi sana, gusa kila mmoja aliyeko hapa. Gusa wale wanaoangalia kwa mbali, waponye magonjwa yao. Mtu mwenye maumivu yoyote katika masaa haya, nguvu yako ikapate kumgusa, akasikia uponyaji na kuliinua jina lako. Tunaomba kwa ajili ya wenye changamoto katika ndoa zao, Baba ukaingilie kati. Tunaomba kwa ajili ya nchi zenye vita kama kule Ukraine, Russia na maeneo mengine, Ethiopia, Congo, Somalia. Kuna watu ambao wanatamani hata kukimbia na kuvuka mipaka, wako maeneo ya hatari. Ulinzi wako ukapate kuwa pamoja nao. Ninakutukuza maana kuna mtu alikuwa amekata tamaa, umempa ujasiri tena.
Umempa nguvu ya kuvumilia. Tenda hivi kwa utukufu wa jina lako. Ninakuinua maana we ni Mungu mtenda maajabu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki. Mnaweza mkaondoka nayo. Muondoke nayo.